Akaondoka kwenda chooni, akarudi akasema, sasa niseme nini? Na wakati kabla hata hujaniombea damu imefanyaje? Imekauka. Nikasikia sauti, Mungu ananiambia mwambie aokoke. Nikamwambia Mungu kaniambia nikuongoze sala ya toba. Hayo yote yakakoma, na Mungu akanipa maandiko. Nikamuongoza yule dada sala ya toba, nikamwambia anza kuja kanisani. Akaja Jumapili ya kwanza. Unakumbuka katibu, nilikwambia kwamba natafuta namba ya huyu mtu Leila. Siku ya kwanza nikamwambia, mwanangu, mbona huji tena kanisani? Huyu anaitwa Leila. Akasema hivi, mimi ni Muislamu na nilikuwa natafuta uponyaji na nimepona kweli. Nimezunguka wapi kula mafuta sijui na nini, nimefika tu kwako nimepona, naomba nirudi kwenye imani yangu. Nikamwambia sawa, Mungu akubariki. Moyoni niliumia sana, na nikamwambia Mungu, jana nipo redioni, mume wake ananipigia simu, ananiambia damu zinamtoka, yani zile damu kama nyama zinatoka. Unajua Mungu alininyima neno la kutamka kukausha hiyo damu. Nikamwambia kama kufa na afe kabisa, niwe mkweli. Tumeshatoka pale. Kwa nini wanafanya dhihaka? Sasa hivi nipo huko ndani, ananiambia baba, kama ulikausha damu unaweza kukausha mke wangu asife, nipo tayari kubadilisha dini. Mungu akagoma, akasema usitamke chochote. Wapo nguvu kazi, simu zinasumbua mno. Yani anatabika, lakini alinijibu shit. Kama hautoshughulika na mambo ya Mungu, yani mimi najua nyinyi hampo upande wa kupokea matatizo ya watu. Otherwise nikupe sekunde au siku moja tu upokee matatizo ya watu, unaweza kuokoka kweli kweli.